Naelewa eh? Shilole alisalimiwa, Nenga alisalimiwa, kwa hiyo na wengine pia watasalimiwa. Ofisi za serikali zote tutaenda kuzisalimia. Naelewa eh? Malimali zote hizi za serikali tutaenda kuzisalimia. Yaani hamna cha msalie mtume. Naelewa tulivyotoka tarehe 29 tunatoka mara mbili ya vile tulivyotoka. Sasa tuone kama kuna kitu watafanya. Naelewa hii nchi ni yetu, na tukilaza damu watu wataendelea kubakwa, watu wataendelea kulawitiwa, utawala wa sheria hamna, rasilimali za nchi zitaendelea kutumika vibaya, uhujumu uchumi unazidi kukithiri, sheria kila siku zinabadilishwa, zinawekwa sheria za ajabu. Hiki mnachokisema cha kusema kwamba eti tutetee tusifanye hivi kwa sababu ya sheria sisi zimefanyaje, wapambania haki wote waliwahi kupita Afrika na dunia nzima hawajawahi kufata sheria, kwa sababu sheria ziko upande wa wale ambao wako madarakani, wao ndo wanazicontrol. Bunge wanalicontrol wao, linatengeneza sheria, unaelewa? Mahakama wanaicontrol wao kwenye kufanya maamuzi kwa kutumia hiyo hiyo sheria. Sasa sisi tutaokolewa na nani? Sisi lazima tuwashe moto, yani moto moto, hamna kulemba. Unaelewa? Sisi tukilemba na watu mtaani wamelala, na hii movement tukienda tukalemba tarehe 25 watu wasipotoka, hii movement itakufa. Yaani hii movement itakufa kwa sababu watu tarehe 9 wamekata tamaa, lakini sisi tunavyowasha moto watu ile morali inarudi. Yaani ile morali ya kufanya mambo inarudi. Na ndio maana mnaona sasa hivi sio Clubhouse hawawaelewi huko, hawawaelewi kwa sababu wanaamini, waliwaamini mwanzo wakasema hao madogo wanagonga nondo, watu wakasogea huko, watu wakatoka Clubhouse, watu wametoka sijui Instagram, wametoka wapi, wanakuja kwa sababu walisikia zile nondo ambazo tunazigonga kabla ya tarehe 29, wakasema hao madogo wameleta tumaini jipya. Sasa tunavolala na kuanza kuogopa ogopa, mara sijui fanye nini, sijui misa takatifu, watu wanaanza kuona hao madogo vipi, mbona kama hawaeleweki? Unaelewa? Mwanzo walikuwa wanagonga nondo, sasa hivi wamebadilisha gia angani. Sasa hivi sisi ndo tunawatisha watu. Yaani sisi tunavyokuja kipole, watu ndo wanatishika, hawatoki ndani kwa sababu wanaogopa. Lazima tugonge nondo kama tulivyogonga mwanzo. Kwanza sasa hivi watu wana sababu zaidi za kutoka kwa sababu ndugu zao wameuawa, watu wamebakwa, watu wamelawitiwa. Unaelewa? Watu wanatekwa kila siku. Sasa wewe Trump sasa hivi utamwambia habari ya misa au nini, atakuelewa? Au mtu ambaye amechukuliwa ndugu zake huko atakuelewa? Hawezi kukuelewa. Washa moto. Naelewa. Washa moto, gonga nondo, punches wakute watu, watu waelewe kitu gani ambacho tunaenda kukifanya. Msiogope eti sijui tutafanya kitu ambacho baadaye eti kitaturudia, eti Mama Samia eti kesi yake ibadilike. Hakuna hicho kitu kwenye sheria, sahauni kabisa. The law does not apply retrospective. Hakuna kitu ambacho utakifanya sasa hivi kibadilishe kitu ambacho kilipita. Sheria ipo na vitu ambavyo vilifanyika vilionekana na ushahidi upo. Sahau kabisa kwamba utafanya kitu sasa hivi kifute kile ambacho kilikuwepo. Sahau hicho kitu. Kwa hiyo msiweke huo uoga. Msiweke huo uoga wala msije na idea eti mwanajeshi alitushauri hivi au wanajeshi walitusaidia nini sisi. Wametusaidia nini? Ndugu zetu wamekufa kama kuku. Na ndio maana sasa hivi hamna mtu yoyote mtaani mwanajeshi anaweza kumkomandi raia akamsikiliza, kwa sababu sisi tunawaona ni watu wa hovyo. Zamani tulikuwa tunawaamini, tunawaheshimu, tunawazingatia, tunaona hii ni kazi ya nani, kazi ya kujitolea, kazi ya muhimu kwenye nchi yetu. Lakini sasa hivi tunaona wenda wazimu tu, kwa sababu hamna walichotusaidia. Yaani hawajatusaidia kitu, ni hopeless kabisa, hawajasaidia chochote. Ndugu zetu wamekufa, wapo wanaangalia. Mimi nilikuwepo eneo la tukio, watu wameanza kupigwa risasi, wale washikaji wapo hivi wanatuangalia, watu wanamiminiwa pale, watu wapo Buguruni, watu wamekufa, wanajeshi wamesimama pale, walikuwa sita wameshuka kwenye gari lao, sita wamesimama pale na bunduki watu. Tena mimi nashangaa, yani mtu anakuja na message anasema kwamba eti wanajeshi silaha nini sijui bunduki zao hazina risasi. Hicho kitu futa kwenye akili yako, futa. Silaha wanazo na walikuja nazo. Kama mtu alitoka aliona. Mange tunampenda sana, lakini walimdanganya, ni waongo. Silaha walikuwa nazo na risasi walikuwa nazo, na walikuja wakasimama tu, hamna kitu chochote ambacho walifanya. Kwa hiyo kwenye taifa hili sahauni kuhusu kitu kinaitwa vyombo vya ulinzi na usalama. Hakuna vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya Mtanzania wa kawaida. Vyombo vya ulinzi na usalama ni kwa ajili ya uongozi tu. Kwa hiyo msije mkakaa kinyonge, msije mkakaa kwa mategemeo kwamba kuna kitu kitafanyika kitusaidie sisi kama Watanzania kutoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Sahau, futa. Yaani wewe ni Mtanzania unaitakiwa kupambania haki zako wewe mwenyewe. Simama, gonga nondo, piga punch, watu watoke. Hamasisha mtaani kama tulivyokuwa tunahamasisha mwanzo.
Ukiambiwa follow follow huyu, follow fulani, wa follow watu hao ndo wataendelea kukuza live. Live zikiwa 10, live zikiwa 20, ndio watu wanapata habari. Lakini wewe ukiambiwa gonga panchi unaogopa. Sasa hapa uko TikTok hamna anayekujua, unaogopa kuongea. Kutoka utatoka. Gongeni panchi, ongeeni, semeni ukweli, nini kinaendelea. Watu wasilale, wasiogope ogope. Mnaogopaje? Nchi ni ya kwetu hii. Jamani, muendelee kunifollow hiyo Solomon Mahlangu ndo Patrice Lumumba. Live yetu imeshushwa jana. Naelewa? Live imeshushwa jana, imepigwa block. Sisi ndo wazee wa chuma kwa chuma. Yaani hapa niweka tuweki. Hamna cha kuogopa.
Sawa sawa, asante kaka Solomon.
Follow hiyo Solomon Mahlangu ndo Patrice Lumumba.
Haya, Patrick Lumumba huyo jamani, mumfollow, mumfollow, atumie hapa, mumfollow ni Patrick Lumumba. Solomon hiyo. Joshua tayari eh? Ushachangia Joshua?
Niongezee kitu afu nishuke.
Jamani, tupigeni nondo.
Nataka niongezee kitu afu nishuke.
Mi naomba tupige nondo. Mi nataka nishuke chini ni rekodi, lakini tupige nondo, hakuna
Na na na
Haya, asante mzee.
kuogopa.
na shu na okay, sawa.
Sawa sawa sawa. Haya, changia basi Joshua.
Ninataka kuongezea kitu hapo. Okay, sawa. Nilikuwa nataka nikumbushe kitu kwamba kwanza hatutakuwa na pointi, kwa hiyo watu wasiende kwenye zile pointi sana, mtu asibezi kwenye pointi hiyo mpaka nifike sehemu fulani ndo tutawakuta si watu gani wamekaa, si ndo tuwajia. Hapana, tunaanzia hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo. Kuna majengo si ya serikali, kuna manini, kuna vituo, kuna magari, kuna manini. Anzia hapo hapo ulipo, tunaanzia ulipo hapo hapo, usiende sehemu wewe, anzia hapo, twende huko huko, tukianzia huko huko tulipo. Kwa hiyo nawakumbusheni kwamba kuanzia hapo hapo ulipo ndipo tengeneza taharuki. Kama ukitengeneza taharuki wewe huko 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 Magomeni, akitengeneza mwingine Banana, akatengeneza mwingine sijui nani kwa Ziziali, mwingine Mbagala, mwingine akatengeneza Bamia kule, mwingine akatengeneza sehemu nyingine. Manake tunawagawa hawa jamaa, na of course ni kwamba tukiwagawa hawawezi wakawa na nguvu ile ya pamoja kuliko tukane tukarundikana sehemu moja kwa wakati mmoja. Hapana, kwanza tuwazoofishe kwa kuwagawa. Tukiwagawa manake tunatengeza space ya sisi kuwa na nguvu moja na kuingia kwenye maandamano yetu na tukafanikiwa. Asanteni, nitaka kuongezea hivyo na mimi nashuka.
Asante sana kaka Joshua, shukrani sana sana sana. Duda, karibu.
Asante sana, asante sana. Asante sana, nondo nzuri sana, nafurahi sana brother Solomon, Matias Lumumba, babu kubwa sana, inapendeza sana kusikia vitu kama hivyo. Sasa hivi jamani, hii serikali hatuna serikali sisi, hakuna uchaguzi uliofanyika, na kwa sababu hakuna uchaguzi uliofanyika, kuna uhuni uliofanyika. Watu wameingia, wamevuruga uchaguzi, wameiba kura, wameua watu, wamepishana kwenye kambi za jeshi. Hii ni udhalimu na dunia yote inajua. Watu wanaokaa kimya katika mazingira kama haya ni kitu kibaya sana, kwa sababu either uwe part of the problem au part of solution. Tunataka maji ya moto au maji ya baridi. Vuguvugu sio wakati wake huu. Tunatakiwa tuongee lugha moja ili vitu vya straightforward. Kwa hiyo mimi nasema tu kitu kimoja kwamba usiogope chochote kile, kwa sababu hii serikali sio ya kweli. Watu wametekwa, hawaja comment TikTok, hawajaongea, hawajaandamana, wameuliwa. Kwa hiyo ni afadhali uliwe wakati umefanya kitu fulani ambacho pengine unatengeneza nafasi yako, labda nafasi yako ya kusurvive au ya kubadilisha matokeo ingekuwa kiasi fulani, lakini ukikaa tu kimya kama mtu mfu, utakutwa utatekwa vile vile, watu wakitaka kukuua wanapita na wewe. Kwa hiyo lazima tuwe straightforward na kusema kweli, kama alivyosema mwanzo, watu wametoka Clubhouse, mimi mmoja wapo, tumekuja hapa na tuna support kwa sababu ya kile mlichokifanya. Mngekuwa soft watu tusingekuja hapa, kwa sababu sisi kwenye hizi movement tupo kitambo na tulikuwa tunalalamikia vijana kwamba vijana hawajitambui, vijana wanabeti, vijana wanapata Simba na Yanga, vijana wanapenda Bongofleva, lakini tukajua kama kuna vijana fulani wako conscious na mambo yanayoendelea katika nchi yao. Hawa vijana wana kitu fulani, ndio maana watu wamekuja hapa, tunakuja hapa tunaonyeshwa vidole, tunaambiwa hivi, tunaonekana kama mamluki, tunaonekana vipi, lakini kwa sababu vijana wako conscious na wanapigania cause kubwa, na sisi tunaona kwamba poa, wacha mimi mtu aniite vyovyote, wacha mimi mtu Ani put down, it's okay as long as huyo mtu anajitambua na anataka kukomboa nchi yake. Na ukweli ni kwamba idea hii ya kufanya dialogue kama hizi ni kwamba tunahitaji watu wengi sana wawe upande wetu. Yaani tunaunganisha nyaya, kwa sababu wazungu zamani walikuja na kitu kimoja kinaitwa divide and rule. Yaani watu ukiwagawa ndio unaweza ukaongoza wakiwa wengi. Kwa hiyo we were divided ili tuweze kutawaliwa. Watu wakiwa wengi, ndio maana kuna msemo unasema moja ni nguvu, huwezi kuwaongoza. Kwa hiyo wazungu walikuja na technique yao moja ya kwamba divide them and rule. Kwa hiyo wanatengeneza vipande vipande vya watu, alafu unaweza kukuta wazungu walitutawala labda walikuwa wako 200 tu, lakini kwa sababu mnawekwa vipande vipande kama jela vile, mabwana jela wanaweza wakawa 10, mkawekwa watu 1000, huyu kawekwa chumba hichi huko. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya sasa hivi, hii mijadala inaondoa hizo gap, inaondoa hivyo vipande vipande, hizo kuta za uongo zilizowekwa kwamba hawa hivi, hawa hivi, hawa hivi. Sasa hivi Watanzania karibuni wote tunaongea lugha moja, haijalishi yuko chama gani, haijalishi yuko sehemu gani, walimu wanaongea lugha hiyo hiyo, maana wengine hawana guts kama hizi. Kwa hiyo katika hii mijadala tunatakiwa tujue kitu kimoja kwamba tuondoe tofauti zetu, tuunganishe nguvu zetu kwa umoja sana. Adui yetu ni mmoja, hatuna maadui wawili. Adui yetu ni mmoja, ni Samia Suluhu na serikali yake iliyoingia madarakani, na hii serikali yenyewe wenyewe kwa wenyewe aminiani. Kwa hiyo tusidhani sisi tunacheza ngoma yao tukaamua kucheza ngoma yao kwa kuona kutokuamini hata wenzetu wengine wanakuja kutuunga mkono. Mimi nasema kitu kimoja, brothers and sisters, hapa kwenye mijadala kama hii hatujuani sura, hatuwekani sura wala nini, wala hatukutani sehemu kwamba tuna club tunaenda tunakunywa kofi, hakuna hicho kitu, wala tubadilishane namba za simu. Kinachotuunganisha hapa ni Utanzania wetu na matatizo yetu, kwa sababu tuna adui mmoja, na kitu pekee tunachokifanya hapa ni maongezi tu hapa. Baada ya hapa kila mtu ana lwake, tunapanga mikakati yetu hapa. Sasa tukianza kusema kama huyu hivi huyu vile, tunakosea, kwa sababu tunafungua maiki, tunaongea, tunasikiliza lugha, na kila mtu ana akili timamu, anajua huyu mtu anaongea kitu ambacho mimi ndio mlengo mmoja na mimi au sio mlengo mmoja mimi. Kama mtu anaongea mlengo mmoja na wewe, kumnyoshea kidole kwamba ni mtu hivi, tunajipunguzia nguvu wenyewe. Tujiangalie sana. Miongoni mwetu kuna wengine wanatuonyesha maadui wakati sio maadui zetu. Pengine maadui zetu wanatumia njia kutufarakanisha. Tunahitaji umoja kwa nguvu sana. Tunahitaji watu wengi sana waingie katika hii movement, waunge mkono. Tunahitaji kutumia makucha, meno, kisukusuku, kichwa, kila kitu kumtoa wetu, kwa sababu wao ni washenzi. Na hawa kitu pekee ambacho tunaweza kuhamisha, sio hatuna bunduki, ni namba. Ni namba itakapoongezeka kwa kubwa. Tusikubali mtu yoyote miongoni mwetu atupunguzie idadi ya watu, kwa sababu tunakauka makoo, tunafungua hivi, tunatumia internet kuwa mobilize, kuondoa hiyo kuta za watu kujitengatenga, watu wengi waje hapa zaidi. Zamani watu walikuwa wanaongelea vitu kama hivi, walikuwa wanaitwa makasuku. Tulikuwa tunaonekana watu wengine wapiga makelele, hawana kazi, hawana nini. Leo hii kila mtu anaongea lugha moja. Sasa mimi naunga mkono sana kwamba unajua bwana, you kill my cat, hide your dog, because I'm after your dog. You kill my cat, I kill your dog. Sisi tumeuliwa ndugu zetu, sisi tumenyang'anywa vitu vyetu. Hakuna uhalifu, hakuna uhalifu mkubwa hata katika sheria mbovu za nchi yetu kama uhaini. Uhaini nini? Uhaini ni kutaka kupindua serikali. Maanake ni kwamba unataka kuingia madarakani kinguvu. Hiyo ndio sheria kubwa kuliko kuchoma moto, kuliko kuiba, kuliko kufanya vitu vinginevyo. Uhaini na kuua ndio sheria kubwa katika nchi yetu ambayo adhabu yake ni kifo au jela maisha. Hii serikali imefanya uhaini, hakuna uhaini. Na hivi ninavyoambia watu uhaini ni kwa sababu yenyewe imefanya uhaini, imeiba uchaguzi. Kwa nini sisi tunadogosha uchaguzi? Katika nchi zote zinazoendelea duniani, katika watu ambao wako sensible, uchaguzi ndio kitu pekee, kwa sababu unampeleka mtu kuamua kuhusu rasilimali zako na kuhusu madawa, kuhusu elimu, kuhusu direction ya nchi yako. Hiyo ni sehemu takatifu. Huwezi ukampeleka mtu Ikulu tu. Yaani Samia kuwepo Ikulu hata siku moja, it is expensive for us, kwa sababu tuna pay big time kwa sababu ya siku moja kuwepo Ikulu, achilia mbali mwaka au miezi. Kwa hiyo hakuna dhambi kubwa katika nchi hii kama kuiba uchaguzi. Katika nchi zilizoendelea, ukiiba uchaguzi ni kosa kubwa mno kuliko makosa yote. Achana na kumwita mtu mhaini eti kwa sababu kaandamana, au eti mtu kwa sababu kasema neno fulani unamuita uhaini. Huo sio uhaini katika viwango vya kimataifa. Dunia inajua nani mhaini. Mhaini ni mtu anaiba uchaguzi.
Yaani sisi tunarogosha vitu. Mtu anakuja kutuambia sisi kwamba umeharibu mali za watu, umeiba sijui gesi, sijui umeiba nini. Mwizi kwa kweli ni mtu anayeiba pesa na rasilimali zetu na uchaguzi. Ukiiba kura, ukiiba uchaguzi, brother, hakuna kosa Tanzania au duniani kubwa kama kuiba uchaguzi, kwa sababu wewe unakwenda pale, kwanza unachukua nafasi ya mtu, unachukua na haki za watu, na hatujui kwa nini wewe uko pale na kwa maslahi ya nani. Kwa hiyo makosa mengine yote yanayofanywa Tanzania na Gen Z na watu wengine wote ni makosa madogo sana kukompea na kosa kubwa la kuiba uchaguzi. Tuanzie hapo. Yaani mtu ambaye kafanya kosa kubwa kuliko yote la uhaini wa kweli wa kuiba uchaguzi na kuua watu mbele za watu, mbele za kamera na dunia inamjua, hana right ya kukwambia wewe unafanya kosa. Hana. Na kama mahakama zimekaa kimya, hizi mahakama ni batili, kwa sababu kosa liko wazi. Na hivi vitu vilikuwepo siku nyingi sana, lakini Mungu ametuonyesha kipindi cha uchaguzi tumeona kwa sababu tulikuwa hatuna mahakama muda mrefu, tulikuwa hatuna polisi muda mrefu, tulikuwa hatuna viongozi kwa muda mrefu. Ripoti ya kila mwaka ya CAG, Tanzania inapoteza matrilioni ya hela. Hakuna hata mtu mmoja ambaye yupo katika jela zetu kuanzia Keko, Ukonga, Tanga, magereza, kwa sababu ya ripoti ya CAG. CAG yupo kikatiba, anasema kuna pesa zinaibiwa. Tuna TAKUKURU analipwa mshahara wa bure. Tuna mapolisi, tuna usalama wa taifa, tuna mahakama, tuna bunge. Watu wote mikausho mikali. Pesa kila siku zinapotea. Yaani ni kama vile unaenda kuchota maji kwenye ndoo inayovuja. Nchi ni maskini. Katika nchi ambazo mimi naishi, Scandinavia, hakuna hata ripoti moja inayosema kwamba kuna shilingi 10 au krona 10 imepotea kwa mwaka. Na hizo ndio nchi ambazo ni wafadhili wanatusaidia si mahela kibao na miradi kibao. Lakini hakuna pesa inayopotea. Kila pesa inaenda sehemu yake. Waziri mkuu wa Sweden anaitwa Mona Sahlin alipata kashfa ya kutumia kadi ya serikali kununua chocolate zinaitwa Melbourne. Yaani rais, waziri mkuu ambaye ndio kiongozi mkuu wa serikali, kwa sababu hapa kuna King Gustav, alafu kuna waziri mkuu ambaye ndio kiongozi mkuu wa serikali kama vile rais. Yeye anapewa kadi ya kutumia vitu kwa sababu ya shughuli za serikali. Akajichanganya, akatumia kadi ya serikali kununua chocolate za kula ambazo ni chocolate mbili, labda ifiki hata dola 20 ifiki. Watu wakaona kwenye transaction kwamba kuna matumizi yalifanyika kwenye kadi fulani. Waandishi wa habari waliandika, vyombo vya habari viliandika, ilikuwa ni skendo kubwa, alijiuzuru. Andika Mona Sahlin, andika waziri mkuu wa Sweden alijiuzuru kwa sababu ya kununua chocolate, just chocolate, alijiuzuru. Accountability. Hawa watu wamekuwa hivi walivyo, sio kama wana vichwa viwili, they are not superior than us. Wao sio kwamba wana vichwa viwili, ni watu kama sisi. Accountability. We are not poor by accident, brothers and sisters. We are not poor by accident. We are poor because of the wrong decision we keep taking every day. Matatizo yetu mengi ni maamuzi mabovu tuliochukua huko nyuma, na kama leo hii tutakuwa tuko hapa tunaongea, tunachukua maamuzi mabovu, kesho yetu itakuwa mbaya sana kuliko leo yetu ya leo. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja, ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kama kuwa conscious na mambo yanavyoendelea. Yaani unatakiwa kuwa conscious na mazingira ya kuzunguka, kwamba sina maji, nimesahau hichi hapa, kitu iko hivi, vitu haviko. Ukiweza kuwa na hiyo awareness ya kujua kwamba vitu havijakaa sawa, tayari yani wewe umeelimika na wewe ni mtu mbua, hata kama una hela. Tusiaminishwe kwamba kujijua ni kuwa na pesa au kuwa na magari mazuri au kuwa na nyumba ya kifahari. Ni unaweza ukawa una nyumba, una hela, una magari, lakini ukawa mjinga kwa sababu uko conscious na mambo yanaendelea katika nchi yako. Usiingie kujua vitu vingi kichwani kwako ambavyo havina mpango. Na Watanzania au Afrika wengi, bahati mbaya mimi niseme ndio hicho tatizo. Tunajua vitu vingi katika vichwa vyetu ambavyo kusema kweli tusaidii. Diamond sijui katoka na fulani, sijui Zuchu kafanya nini, sijui kuna dem fulani katiwa mimba na mtu fulani, sijui kitu fulani kafanya nini, sijui nani kafumaniwa, sijui mambo ambayo hayana mpango. Hatuna maji, hatuna umeme, tunaibiwa uchaguzi. Mtu anaiba uchaguzi ni criminal. Ni afadhali mtu anayeuza unga kuliko mtu anaiba uchaguzi. Yes, kwa sababu mtu anayeiba unga, anayeuza unga hawezi kukuuzia unga wewe kinguvu kama hutaki kutumia unga. Lakini mtu anaiba uchaguzi anakulazimisha yeye kuingia kwenye mahakama na kuwatoa viongozi ambao wewe ulitaka kuwachagua kwa sababu ya kuamini, lakini anaingia kiteni, anatumia bunduki, anatumia kila kitu, na atateua watu ambao ni wauni wenzie. Kwa hiyo nchi nzima, kuanzia wabunge, kuanzia mawaziri, kuanzia mapolisi, kuanzia majaji, usalama wa taifa, wote ni criminals.
Ni gang la criminals wameshika bunduki afu wanatulinga.
Malizia kaka, maana nimekupa muda kwa kukuheshimu, maana una vitu vingi vya kuongea.
Nashukuru sana, nashukuru sana, lakini mimi najaribu.
Kuna watu wanataka kupanda pia.
Okay, asante sana, nashukuru na naacha mic yangu, lakini guys, big up, na hamna kitu ambacho mmefeli. Kila mlichokifanya kimefanikiwa, hata maandamano tulifanya yamefanikiwa na mengine yatafanikiwa zaidi, kwa sababu mnawaconvince watu wengi wenye akili zao timamu kujoin hii movement, na tukubali hii movement hiyo ni movement ya ukweli. Tusikubali kupunguzana. Mtu akisema mtu fulani yuko vipi, mwambieni atueleze kwa nini, kama hana uthibitisho mwingine wowote na tumemsikiliza, tusikubali hizo propaganda, kwa sababu kuna wengine tunadhani ni wenzetu, kumbe ni chui ndani ya kondoo. Asante sana moderator.
Asante, tunashukuru sana. Papi, karibu. Kaka Duda, naweza nikakushusha kidogo kama utarudi baadaye kwa nondo zaidi ili wengine wanani wapande.
Bila shida, bila shida, nishushe, nishushe dadangu, mimi nasikiliza.
Asante.
Nishushe, nishushe, mimi nataka kusikiliza.